Katika hifadhi ya maiti ya City hapa jijini Nairobi, familia ya James Murigi imejawa na majonzi. Familia hii inahuzunika kwa jamaa wao kuuawa kikatili.
Sana sana amepigwa kichwa na mikono, pia mguu imevunjwa. Naonekana ni kama alikuwa anapigwa na kifaa.
James Murigi alitekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Jumapili akiwa mtaani Korogocho na hakuwahi kuonekana tena hai. Waliomteka nyara walitumia gari aina ya Voxy na nambari yake ya usajili haijulikani.
Yenye mimi najua bwana yangu sijaisikia akiwa na issue na mtu, sijaisikia ati mtu amekuja kumdai, sijaisikia anything mbaya kwake.
Mashuhuda wanasema watu wasiojulikana walimvamia jamaa huyo kwenye eneo la burudani, kisha walimpiga na kumuingiza garini kwa nguvu kabla ya kutoweka. Familia ilipiga ripoti polisi na kuamua kumtafuta James Murigi katika vituo tofauti vya polisi kwa kuhofia kuwa huenda polisi wamehusika na utekaji nyara huo.
Kwa venye ameuliwa, naona ya kwanza nilikuwa nashuku polisi.
Jumanne walienda katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta walikokosa kumpata mpendwa wao. Baadaye walielekea katika chumba cha maiti cha City walikoonyeshwa mwili wa James.
Tukatolewa, wenye walitolewa, waliletwa na gari, tukaona ni yeye.
Amefungwa kamba hapa na amepigwa sana kichwa na ni kama amenyongwa na ni mwet.
Hata wakati alitolewa kwa mto alikuwa tu na hiyo kamba.
Walifahamishwa mwili ulionekana mtoni Ruai na uliletwa hapa na maafisa wa polisi. James amewaacha watoto wachanga na sasa familia yake inairai idara ya polisi isaidie katika kupata haki. Franklin Wala, K24, saa 1.